Hakuna kwenye Biblia fungu linalosema nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu apondwe kichwa. Aliambiwa atatembelea tumbo na atakula mavumbi ya yeye. Kajiboresha leo anameza paka, panya na kuagizwa. Lakini ukisoma Biblia yako utagundua wanyama wametoka kwenye mavumbi ya nini? Kwa hiyo nyoka akimeza mbuzi bado anakula mavumbi ya nini? Kama unanielewa nipungie mkono. Ukienda fungu la 15 hazungumziwi nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu kwenye sayari yetu dunia. Fungu la Mwanzo 3:15 anazungumziwa shetani. Mungu anasema nami nitaweka nini kati yako na nani? Wewe utapondwa kichwa na wewe utamponda nani? Pale anazungumziwa shetani, hazungumziwi nyoka kiumbe. Pale anazungumziwa Yesu atakayezaliwa na mwanamke na shetani, jinsi Yesu atakavyokuja kumshinda shetani. Pale ni ahadi ya ukombozi wa Yesu, sio nyoka huyu tunayoishi naye.